Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wastaqama ala shar'ihi ila yawm al-jam' wad-din. Wa ba'du, al-hudur al-karim wal-jam' al-mubarak, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikia tena kuendelea darasa letu la akhtaul musallin, katika yale makosa ambayo tunayafanya sisi wenye kuswali katika swala zetu, ikiwa tuko chini ya maudhui ya sujudu sahwi, hizi sijda mbili ambazo zinaletwa baada ya huyu Muislamu kutokewa na sababu tatu ambazo tulizitaja tukakumbushana ya kwanza na bado mbili za mwisho, ambayo ni aziyadatu wanaqsu washaq. Walakin ahbabi fillah, katika muktadha wa hili somo, katika darsa ya mwisho niliulizwa swali ambalo ni muhimu, ilikuwa twafaa hicho kipengee tuanze nacho kabla ya kuendelea mbele na hili somo, kwa sababu katika hili somo tumetaja arkan, tukataja wajibat. Sasa ilikuwa ni mafurudhi kwa sote Waislamu kabla kuingia katika somo hili, tutakapotaja ukisahau arkan wafaa ufanye hivi, ukisahau wajibat, ukipunguza wajibat, ukiongeza wajibat, ukipunguza arkan, ukiongeza arkan, ilikuwa tunafaa tuzitaje na tuzijue kabla ya kuingia katika hili somo kwa undani. Kwa hivyo tutaanzia na kutaja arkaan-us-Swalaah, baadaye tutaje wajibatu swala, kwa sababu huenda tukadhani twazijua hizi nguzo za swala, kumbe wengi wetu tumeghafilika nazo. Amma arkaan-us-Swalaah 14, nguzo za swala ahbabi fillah ni 14. Atakayezidisha hizi nguzo za swala katika swala yake mojawapo, akizidisha amdan, kwa kujua kuwa amezidisha, hana swala. Na atakayepunguza kwa kujua hana swala. Ya kwanza ahbabi fillah ni an-niyatu, ni nia. Kwa huyu mwenye kuja kuswali, kabla hajakuja kuingia katika swala yake ni lazima awe na nia. Wa niyatu mahalluha alqalb, na nia sehemu yake ni moyoni. Kwa hivyo atalaffudhu biha bid'a, kutaja nia na waitu usalli haikuja katika kufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ni an-niyatu, nia. Nguzo ya pili ni alqiyam fi alfard, ni kile kisimamo ambacho lazima usimame katika swala ya faradhi. Lazima usimame kama hakuna udhuru ambao utakupelekea wewe usisimame. Ni nguzo hiyo. Nguzo ya tatu ni takbiratul ihram, ni kule kuhirimia kwako kuingia katika swala. Hii ni nguzo. Allahu akbar ni nguzo. Nguzo ya nne ni qira'atul Fatiha fi kulli rak'at, ni kusoma suratul Fatiha katika kila rakaa, idadi ya ile swala ambayo huyu Muislamu anaiswali. Hii ni nguzo. Nguzo ya tano ni ar-ruku'. Nguzo ya sita ni ar-raf'u min ar-ruku' wa huwa i'tidal, itoka kwa rukuu kuja juu, hiyo ni rafu ambayo ni i'tidal, hiyo pia ni nguzo. Tuhesabu pamoja sifa za 14. Nguzo nyingine ni as-sujud, baada ya i'tidal ni sujud, na kwenda kusujud. Nguzo nyingine aljulusu baina sajidataini, ni kile kikao ambacho unakaa katika hizi sijida mbili. Hii ni nguzo pia. Nguzo nyingine ni at-tumaninatu fi kulli rak'at, fi kulli arkan, ni ule utulivu ambao Muislamu Yake yote katika hizi nguzo. Ule utulivu ule pia ni nguzo. Kwa hiyo Muislamu akikosa utulivu, akiswali haraka haraka, ajue amevunja miongoni mwa nguzo ya swala. Nguzo nyingine ni aljulusu fi tashahhud al-akhir, ni kukaa katika ule mkao wa tashahudi ya mwisho katika rakaa ya mwisho ya ile swala, katika zile rakaa zake. Hii ni nguzo. Nguzo nyingine ni at-tashahhudul akhir, kuna kukaa na kwa tashahudi yenyewe. Hii pia ni nguzo. Nguzo nyingine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kumswalia mtume ni nguzo katika nguzo ya swala. Asiyemswalia mtume katika swala yake, katika pale mahali ambapo afaa mswalie mtume, hana swala. Nguzo nyingine ni at-taslim. Kabla taslim at-tartib, kupangilia hizi nguzo kuanzia an-niyatu, al-qiyam, at-takbiratul ihram, unakuja nazo hivyo mpaka tartib mwisho. Ya mwisho ni at-taslim, at-taslimatul ula, ile salamu ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah ya kwanza, hiyo ni nguzo. Kwa hiyo utakapozihesabu kwa mpangilio huo utazipata kuwa nguzo za swala ni 14. Hizi hapa kila mwenye kuswali azijue, ili usikose kuileta. Ukikosa kuileta inakupasa wewe uilipe ama uiregeshe hilo nguzo. Tayeb, kuna wajibatu sala. Wajibatu sala ni ngapi ahbabi fillah? Nani anaweza sema ni ngapi? Sabatun, ni saba, ni nusu ya hizi nguzo. Hizi ni tofauti na nguzo. Kwa hivyo wewe katika swala yako ujue kupambanua ahbabi fillah. Sab'atun ni saba. Ya kwanza ni takbir, takbiratul intiqal, ni hizi takbira ambazo zinamwashiria huyu mwenye kuswali kutoka kwa nguzo fulani mpaka nguzo nyingine. Na hizi takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, huwa sasa hiyo na rukuu, sasa hiyo anakwenda katika sijda, sasa hiyo anainua katika hizi ni wajibati, si nguzo. Wajibati ya pili ya swala ni at-tasmim. At-tasmim ni kule kusema imam, sami Allahu liman hamida. Sami Allahu liman hamida ni wajib binisbati al-imam wal munfarid. Imam lazima aseme na mwenye kuswali peke yake lazima aseme. Ama al-ma'mum aseme kwa sababu yuko nyuma ya imam. Kwa hivyo hii ni wajib, wajibat tasmim. Ya tatu ni at-tahmid, ni kule kusema rabbana walakal hamd, ukitoka katika rukuu ar-raf'u, ukija juu i'tidal, useme sami Allahu liman hamida. Hii inaitwa tahmid, hii ni wajibat. Ya nne at-tasbih. Tasbih gani hilo? Tasbih ya huyu mwenye kuswali akiwa katika rukuu anasema nini? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Hilo ni wajibat pale katika rukuu. Wajibati ya tano ni at-tasbih. Tasbih inapatikana wapi? Fi sujud, kusema subhana rabbiyal a'la. Hiyo ni wajibat, lazima uilete. Naam. Ya sita katika wajibat ni qaulu al-musalli rabbi ighfirli, akiwa katika hizi katika julus pale, rabbi ighfirli tosha, au anaongeza rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni waafini wa'fu anni, lakini inayohitajika ni rabbi ighfirli faqat, ukiongeza la basi. Hiyo ni ngapi ahbabi fillah? Hiyo ni ya sita. Wajibati ya saba ni aljulus at-tashahhud al-awwal, ni ile kikao cha kwanza anachokaa huyu mwenye kuswali katika salatu rubaiya, katika swala ambayo rakaa zake ni ngapi? Ni nne. Kwa hivyo katika rakaa ya pili kuna kile kikao ambacho anakaa atahiyatu, alafu anainuka. Ile ni wajibati.
Katika swalatul fajri, kwa sababu rakaa ni mbili, hakuna tashahudi ya kwanza, ni ya akhiri inaingia moja kwa moja. Kwa hivyo ahbabi fillah, hizi ndizo wajibati na nguzo tumeziona. Sasa yule ambaye atasahau kuleta wajibati katika hizi tulizotaja saba kabla hajaondoka ile sehemu, mathalan tuko katika swala ya Isha, katika tashahudi ya kwanza ukasahau wewe, ikiwa unataka kuenuka ukakumbuka kuwa ulikuwa nafaa nikae, itakubidi wewe urudi ukae, wala shay'in alayk, wala hutaleta sujudu sahwi, kwa sababu umekumbuka mahali pake ukarudi ukaileta wajibati. Mtu huyu huyu mwenye kuswali katika wajibati yoyote, wajibati yoyote ambayo ilikuwa katika hizi saba, usikumbuke sehemu yake ilikuwa wafaa ukae, lakini ukanyanyuka mpaka ukaja katika nguzo nyingine. Madamu ni wajibati, hufai kurudi ukae, ishapita hiyo, kwa sababu ni wajibati hizi saba. Lakini alaika antati bisujudi sahw, ni lazima wewe uje na sujudu sahw katika mwisho wa swala yako. Kwa hivyo ahbabi fillah, lazima tuwe na ufahamu wa wajibati kama wenye kuswali, lazima tuwe na ufahamu wa nguzo kama wenye kuswali. Maada arkan wa maada wajibat ni sunanu sala, zile ambazo tumezitaja katika hizi 14 na katika hizi saba zinaingia katika sunna za swala. Sasa ni gani gani hujataja katika hizi? Naam, qira'atu sura ba'da al-Fatiha ma tayassara min al-Quran, hii ni sunna, hii si wajibat wala si nguzo. Naam, tayib, raf'u al-yadayn 'inda at-takbir, ile kunyanyua Allahu akbar, hii ni sunna, si nguzo wala si wajibat. Alqabdu, kushika, kujalia mkono wako wa kulia uwe juu ya mkono wa kushoto hivi, hii si nguzo wala si wajibat, ni sunna. Kwa hivyo ziko nyingi. At-tamin, kusema amin baada ya wadhalin, amin, hilo si nguzo wala si wajibat, ni sunna. Kwa hivyo ziko nyingi ahbabi fillah. Kwa hivyo lazima ilikuwa wewe kama unakwenda kuswali unafaa ujue nguzo ni gani 14, ujue wajibati gani saba, zilizobaki ni sunna. Kwa hivyo kumalizia katika hino maudhu ashak, Muislamu katika sababu ya sujudu sahwi mojawapo ni shaka. Wa shakku maana huwa taraddud baina al-amrayn ayyuhuma alladhi waqa. Ni Muislamu kuwa na taraddud, kuwa na hana uhakika, ndio maana ya shaka. Naam, hujui umeswali rakaa ngapi, ya tatu hii au ya nne. Sasa pale utakapokosa yaqini na utakapokosa uhakika, wewe ni mashkuka, una shaka katika ile swala yako. Sasa Mtume Muhammad katueleza katika mfumo ukijiliwa na shaka ufanye nini. Rawahu Muslim, hadithi kutoka katika kitabu cha Muslim rahimahullah. Rawi alhadith ni Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala sallam, tumesema idha shakka ahadukum fi salatihi, atakapokuwa na shaka mmoja wenu katika swala yake, falam yadri, na hajui, kam salla, ameswali ngapi, thalathan am arba'an, ameswali rakaa tatu au rakaa ya nne, bi maana ana shaka, falyatrah shak, basi aachilie mbali ile shaka, waliyabni ala mastayqana, ajengee katika yaqini. Shaka kinyume chake ni yaqini. Kwa hivyo wewe ukiwa na shaka, ima waswali peke yako, ima ni imamu, ni tatu ni nne, ni mbili ni tatu, wewe Mtume akwambia ile shaka itupilie mbali, jengea katika yaqini ya nafsi yako. Maana ya kujengea katika yaqini hapa sheria ya hadithi ni kujalia akali, kujalia ile ya chini katika zile ambazo una shaka nazo. Kwa hivyo ukisema ni rakaa ya tatu au ya nne, ijalie ni rakaa ya tatu. Kwa hivyo ukiwa ya tatu kweli itakuwa uko sawa. Naam, kama rakaa ni nne, Ile ya juu. Kwa hivyo ukijalia ya chini automatic utakuwa sawa. Kama ni ya tatu utaswali ya tatu na ya nne. Naam, lakini ukijalia ya nne na kumbe ni ya tatu, swala itakuwa inakuwa mushkil. Mtume akaendelea mbele akasema waliyasjud sajdataini qabla an yusallim. Katika shaka kabla ya kutoa salamu unafaa usujudu sijda mbili, kwa sababu wewe Muislamu katika swala yako ulikuwa na shaka ni tatu au ni nne. Kwa hivyo kabla ya kutoa salamu usujudu sijda ngapi? Sijda mbili ambazo zitafidia ama ziba ile khalal ambayo ulikuwa nayo katika swala yako, kwa sababu wewe umeshuku katika swala yako. Ama naqs, kumalizia, ukipunguza nguzo, ile nguzo ni lazima uilete, alafu ulete sijida tu asahau. Ukipunguza wajibati, miongoni mwa wajibati ilikuwa wewe wafaa useme subhana rabbiyal azim katika rukuu, na wajibu yako ni moja peke yake. Ukiongeza ya pili ya tatu, hiyo ni khair, lakini unafaa ulete moja. Kwa hivyo ukiwa na shaka nimeleta hiyo tasbih ama sijaleta, madamu uko pale pale katika ile sehemu ambayo wafaa ulete ile tasbih, wewe ilete kabla hujatoka katika ile sehemu, wafaa uilete. Na madamu umeleta katika sehemu yake, haikulazimu wewe ulete sujudu sahau, kwa sababu umeileta fi maudhihi, katika sehemu yake. Ukisahau ushaondoka katika ile sehemu, ufai kurudi madamu ni wajibati. Unafaa wewe ufanye nini? Baada ya salamu ya baada ya kabla ya kutoa salamu ulete sujudu asahau. Masala ya mwisho, wewe katika swala yako una shaka, nimesoma peke yako, nimesoma Fatiha ama sijasoma? Na Fatiha ni nini? Fatiha ni nguzo. Kwa hivyo ukiwa una shaka, ile Fatiha isome madamu ni sehemu yake, wala hutakuja sijatu sawa. Umeswali raka ya kwanza, uko raka ya pili sasa, katika sujudu ya raka ya pili ukakumbuka, subhanallah, mimi nimerukuu katika ile raka ya kwanza ama sijarukuu, ama nimesoma Fatiha au sijasoma Fatiha. Madamu ushatoa katika ile sehemu yake, ile raka yote unafaa ilgha. Ile raka ya kwanza unafaa ufanye nini? Uipige X, kwa sababu ile nguzo hukuileta au unashaka nayo, alafu ujengee ile raka ya pili ndio raka yako ya kwanza, alafu utaleta sujudu sahau kabla ya salamu. Maudhi'u sujud, maulama yakhtalifiana, hino sujud yaletwa kabla ya salam, yaletwa baada ya salam, yaletwa wakati gani? Ikiwa ni ziada inaletwa baada ya salamu, ikiwa umepunguza unaleta kabla ya salamu, ikiwa ni shaka unaleta kabla ya salamu. Hizo ni kauli tatu. Kauli ya nne, unaweza kuileta wakati wowote, imma kabla imma baada, we mwenyewe utataka uilete wapi. Lakini maulama wakasema kama ni ziada baada ya salamu, kama ni kupunguza kabla ya salamu, kama unashuku kabla ya salamu. Kauli ya mwisho akasema popote, bora uilete, aidha uilete baada ya salamu ama uilete kabla ya salamu, muhimu wewe ufanye nini? Ulete sujudu sahau. Nadhani tumaliza. Hadha wallahu a'lam. Tuomba Allah Taala tujalie wenye kusikia na kufuata. Wale wote wenye wagonjwa maradhi majumbani, hospitali, ya Allah wape shifa ya haraka. Tuomba Allah tusaidishie mambo yetu fi hadhihi dunya ila al-akhirah inshallah. Wenye madeni Allah awalipie madeni yao, wenye sintofahamu Allah alete mahaba baina yetu, na wenye mazito katika ulimwengu atujalie usahali kupitia kwa darsa ya khair kama hii, na Allah awape sharaf na izza ndugu zetu wa Gaza, na Allah awadamirishe na awaangamize Mayahudi adh-dhalimin.